Tukiendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, nianze kukushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuwa nasi au kujiunga na familia ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tunaweza kukujuza kila siku, kila muda. Lakini usisahau kudondosha comment yako ndani ya Extra Online TV na kulike, pasi na shaka utakuwa umetusaidia sana, na sisi tutakuwa tunakujuza taarifa kila ambapo tunazipata ndani ya Extra Online TV. Ikiendelea kuwepo kwa tetesi mbalimbali za usajili barani Afrika, Young Africa, Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Azam ndio wanaonekana vinara wakubwa sana katika swala zima la usajili, japo dirisha la usajili bado halijafunguliwa rasmi, lakini pamekuwa na tetesi mbalimbali na wachezaji mbalimbali waking'ang'aniwa na vilabu hivyo kwa ajili ya kucheza katika msimu ujao wa ligi, lakini pia kwa ajili ya kusaidia klabu hizo katika kuendeleza au kuchuana inavyohusika kila wakati. Lakini zaidi ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imevutiwa na kinda anayecheza nafasi ya winga raia wa Malawi Peter Banda. Anacheza katika klabu ya Sheriff Tiraspol ya Moldova kwa mkopo akitokea Nyasa Big Bullet ya Malawi. Ikumbuke kuwa Peter Banda na klabu yake Sheriff Tiraspol ya Moldova wanatafuta nafasi ya kufuzu katika Champions League, ambapo wakiweza kupata basi hapo wanajua lipi la kufanya katika mchezaji huyu. Lakini Wekundu wa Msimbazi Simba wamepanga kumpa mshahara mara 5 anaolipwa na klabu yake hiyo ya Sheriff Tiraspol, ambapo wakifanikiwa kumpata mchezaji huyo kwa kumshawishi au kutoa hamasa ya kumpa mshahara mara 5 zaidi ambapo anaweza kupata. Lakini akumbuke katika klabu hiyo anacheza kwa njia ya mkopo, kwa hiyo kuna lolote linaweza kutokea kwa ajili ya mchezaji huyo ambaye anakicheza au anakipiga katika klabu hiyo ya huko Malawi, ambapo anacheza kwa ajili ya kufuzu Champions League, ambapo wanaweza kuonesha uwezo wake. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumtazamia kwa urefu zaidi. Didier Gomes pamoja na CEO wa Simba wote wameweza kumtazamia kwa ufasaha zaidi kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, sisi tutausoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Itapendeza zaidi ukinifollow na hapo ndipo tutajuana zaidi.